Chama cha ANC tawi la Kakamega kimemsuta gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ya kuendelea kudhalilisha viongozi wa jamii ya Mulembe wakimtaka kukoma. Kwa mengi zaidi napisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakizungumza katika afisi za chama hicho mjini Kakamega, wanachama hao wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega David Ndakwa na mwenyekiti Bonface Akosi wamemtaka Natembeya kuomba msamaha kwa matamshi yake kwa viongozi. Wamesema kuwa katu hawatakaa kitako na kutazama kiongozi huyo akikosea heshima viongozi wakati huu ambapo wanashuhudia ama kunashuhudiwa utulivu na amani katika nyumba ya Mulembe, huku wakimtaka kuheshimu viongozi wenzake.
Natembeya, there is room for you to apologize to Musalia Mudavadi. There is a room for you to apologize to Wetangula. Kama hata Wajackoyah mwenyewe alijua kuwa kuna wakati alitusi MCAs na ameomba MCAs msamaha, and yet he was a presidential candidate. Sasa wewe tu governor ya Trans Nzoia hapa hivi utakosaje kuomba Prime Cabinet Secretary msamaha? Utakosaje kuomba Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, Party Leader Ford Kenya msamaha?
Viongozi wa Kakamega wamesema leo Natembeya kuja aombe msamaha viongozi wetu, aombe Musalia Mudavadi msamaha, aombe Wetangula msamaha, na hata pia tuombe sisi msamaha, kwa sababu sisi tumekuwa kwa siasa mbele yake.
Shika hawa ndugu wako mkono, enda waombe msamaha kama vile wenzangu wamesema, ili mtembee pamoja.
Wamedai kuwa gavana huyo anatumiwa na kudanganywa na wapinzani wa umoja wa jamii ya Mulembe, akidhani kuwa kuwashambulia viongozi Musalia Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula kutampa umaarufu.
Kama Mluhya ndiye anamfuta chini. Kabila zingine siko kule zinaendelea kupanga mambo ya kwenda mbele, mambo ya 2032, mambo ya 2037, na sisi huku watu nao wanang'ang'ana vile wanasema Musalia asiende, Weta asiende.
Na Mulembe Nation tunataka tuheshimike. Saa ile watu wamekuja kwa siasa juzi, wanaanza kuleta confusion kwa Mulembe Nation. Hiyo ndiyo ambayo hatutaheshimiwa.
Hiyo mambo yako unafanya Trans Nzoia kule ukitusi viongozi. Unatusia viongozi kwa jikoni yako, kwa bedroom. Tunataka utoke ukuje ufanye mkutano Kakamega, ujaribu kutusi viongozi. Ndio utaona, utajua kwa nini, ha? Ndio utaelewa kwamba hii Kenya pia viongozi hawa Musalia Mudavadi na Wetangula wana watu wao.
Natembeya amejulikana kwa kuanzisha vuguvugu la Tawe Movement ambalo litabadilisha uongozi wa jamii ya Mulembe, akidai kuwa wale ambao wako mamlakani kwa sasa hakuna chochote wamefanyia jamii hii.
Mwaka mmoja tunaenda na nusu. Natembeya hajawahi kuwa rated kuwa ameshinda governors wengine kwa kitu chochote. Which projects and services has he started in Trans Nzoia that are having an impact on the people's life, which is positively, that are different from other governors?
Focus on your business as a governor of Trans Nzoia. Siasa ya Kenya, siasa ya Western, achia vigogo wa Western. Na vigogo wa Western ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Mudavadi huyu amefinywa, amefinywa mchana na usiku, ndio amefikia mahali yako. Usilete Musalia Mudavadi kufanyia mchezo. Huyo ni mtu ambaye ameokoa sisi wa mama.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.